Mumemaliza
Yeah, yeah, Inspector, tumechukua zile vitu za muhimu, samples, lakini hizo zingine bado hatujamaliza, tutaendelea kuchukua.
kufanya collection? So I think wacha tusaidiane tuchukue mwili tupeleke kwa morgue. Okay. Haya. Poleni. Bye. I think I told you, you wait for me outside there. Come in.
Na uko na ofisi kubwa.
Yes. Yeah, ni ya hiyo kazi.
Yeah. Eh, na uko na kalamu na bado uko na hii kompyuta.
Yes.
Eh, Wakenya.
Kwa sababu ya kazi.
Eh.
Sasa wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ojiri.
Onjili.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi ni Inspector Mwala.
Oh, Inspector Mwala.
Ndio in charge kwa namba ya police station.
Oh.
Yes.
Unajua pia mimi nilikuwa tamani kukuwa polisi. Alafu wakaniambia ati miguu zangu ni flat.
Si unajua kuna masharti wewe inatakikana pale yafuatwe ndio sasa uweze kuingia mahali.
Na wewe ulipita aje?
Nilifanya tu vile inatakikana.
Height.
Haiti siku hizi si unajua hata wengi siku hizi wako wa hii Haiti. Siku hizi hatuchagui Haiti.
Lakini wewe si wa siku hizi. Na vile uso wako imejikunja kunja hivi.
Boss, fanya hivi eh. Let us not be personal eh.
Okay.
Hebu useme tu nini kimekuleta nikusaidie na nini?
Acha nikwambie. Au nikumbuki?
Ah, kukumbuka sio rahisi, naona watu wengi.
Unakumbuka pale ule najitia kitanzi, najitia kitanzi, ule msichana ambaye alijitia kitanzi.
Ah, huko Five Estate.
Bas.
Huyo msichana pale alikuwa amesemekana amejitia kitanzi.
Eh, eh.
Oh, kuna jamaa alikuwa amekaa karibu na ule mwenye tulikuwa na hoji mwenye nyumba Tony.
Eh, ni mimi.
Kuna huyu alikuwa amekaa hapo.
Sasa nilikuwa nakuja kukuambia ya kwamba nimefanya kazi kwa hiyo ploti miaka mingi. Unajua nilianza kama bado ni foundation mpaka nikaimwagia maji mpaka ikakauka, mimi nikiateka mpaka watu wakaingia, watu wanasumbua kukua caretaker. Kuna mama hapo chini alipi rent. Sasa unajua asipolipa rent ni mimi ndo napigiwa kelele. Hata nyinyi si msipolipwa mshahara si mtaanza kupigiwa dusi wako kelele.
Kwambia.
Eh?
Hiyo kesi imekuwa ni dimanga dimanga.
Kwani kuna inaendeleaje huko?
Wewe na mwanaume akilia mzee. Mwanaume mzima analia machozi mpaka yani nilikuwa mpaka mwili yani nikasikia ni kama yani dimples. Yani imebidi kwanza yani relax kwanza, ajicompose.
Ndio aendelee sasa.
A take break kwanza. Juu hivyo angetoboa. Hiyo kesi ni dimanga. Lakini nikuulize, siku hizi watu wangafani sana. Unajua kitambo ilikuwa yani kitu kama relationship take time, si mambo ya teke teke. Unapata cheki mtu yani watu wa date hata for 1 year, 5 months, labda 3 months, unaona? Ndio mnakuja kujua. Lakini siku hizi mambo ni one touch. Yaani umepata na dem saa 10, saa 2 usiku ni bibi yako kwa nyumba, ni bibi yako.
Okay. Hapo shida iko wapi hapo sasa?
Si utateka hata time kidogo mjuane, labda chicheki unapata labda mtu ujue mtu. Unapata mtu labda ni mwizi, muuaji. Take time ujue mtu kwanza. Si mambo tu haraka haraka teke teke.
Abdi, sikiza. Enzi ya wazazi wetu hapo zamani.
Samani sakale.
Ulikuwa unaletewa bibi unaambia huyu ni bibi yako Abdi, umeoa. Hakuna ile kuenda kuongea.
Hapana. Wewe sikiza, ili kwamba wazazi wanaenda kwa hii boma wanabonga, wazazi wengine wanatoka kwa hii boma wengine wanaenda wanaongea, wanatuma tu vijana ati tu scouts, yani ukienda kwa soko labda wanakuja wanakugrab, lakini washabo. Si ati ile tu ati nikuletea ati wewe.
Sikiza sasa kutoka kwangu mimi, juu mimi najua hiyo maneno.
Kwani wewe ni muhenga?
Unaendelea.
Ulikuwa hizo siku.
Ulikuwa unaletewa kwanza bibi, unaoa bibi yako. Eh? Umeshikiwa sasa umeoa. Sasa wazazi baadaye wanaenda kando, wanaenda kufanya negotiation sasa ya nini ya mali vile watajilipa.
Basi tuwe kwa hizo enzi si maisha ingekuwa inazoza mbaya.
Lakini unajua sasa mimi na feel uncomfortable sababu I've been here old, mmenizungusha bwana, mara maswali, mara sijui mnanipeleka huko kwa mti nikalilia huko ni, yeah, me I'm strong, kutulia naye nimetulia, but mmeniweka hapa sana, maswali mingi. Kama sasa ama officers wengine wameshinda hapa, I'm telling them of my innocence, mara wamenichukua mpaka finger. Sasa fingerprint mkubwa, mnachukua zangu za nini?
Ni kweli ndugu yangu, pole manze, kwa sababu najua wewe unapitia vitu kubwa za hizi. Unaona? Tayari umefiwa. Na si kukuweka hapa si kwa furaha yetu. Unaona? Sisi tunajaribu kuchunguza hii kitu tujue nini ilifanyika. Unaona? So don't feel ni kama una waste time yako. Sawa? Tunajaribu tu kusaidia na uchunguzi kwa sababu hata I'm sure huyo msichana wanataka pia afanyiwe justice.
Wapate justice. Si ni kweli?
Ni justice nataka pia afanyiwe justice. Na mimi sijakataa. Sasa uchunguzi mimi nishawapea mpaka ID yangu, mnanijua. Mimi na feel hata sasa hivi mngekuwa mshamaliza uchunguzi na mimi. Sababu sasa mimi nishapeana statement zangu zote. Na kama sasa hii nasikia hata kwangu siwezi enda, mara huko ni crime scene. I'm tired.
Please bear with us, eh? Si ati tunafanya makusudi ati tunakuweka hapa ndio usikie vibaya. Na pole sana, at least tunaamsha hizo feelings yenye ulikuwa umetulia tulia kidogo.
Sasa si tukuje kwa hiyo point ya kwenye nyumba pale msichana nafikiri ndio hiyo story unataka kunipatia.
Oh, Bas, unaona hapo kwa nyumba tulikuwa?
Ehe.
Huyo kijana kwanza nakwambia anawabadilisha wanawake wasichana.
Yes.
Anawabadilisha kuwabadilisha.
Okay.
Unajua mimi sitasimama maovu yakitendeka.
Yes.
Na siwezi simama kabisa. Imagine ule msichana hakujiua. Ile kamba ambayo ile aliuliwa nayo najua mahali ilitoka.
Kwa hivyo uko sure kabisa unachosema ni hivyo uliona?
Si niliona na macho yangu, kwa sababu niliingia pale. Unajua mimi kazi yangu ya caretaker, naona watu wakiingia, naona watu wakitoka, naona kila kitu inafanyika hapo. Sasa ule msichana hakujitia kitanzi, aliuliwa, akisauliwa ndio akakuja akafungiwa hiyo kamba.
Okay. Now vile tutafanya. Hiyo umefanya vizuri na ukitoa ripoti namna hiyo inatusaidia. Yes, na ndio tunasema wananchi wao wakitoa taarifa kwa polisi ndio siweze kusaidia kumaliza uhalifu. Sasa uko tayari kwenda kutoa ushahidi kotini?
Niko tayari. Huyo kijana ndiye alimuua na niko acha nikuulize. Nikitoa zaidi lazima niende kotini?
Yes, kwa sababu vile unaniambia ukitoa kotini ndio tutakuwa tumesaidia kukamilisha hii kesi. Otherwise tutaambiwa hii kesi itupwe, haina ushahidi wa kutosha.
Ndio maana naonanga vitu mingi sana na nyamazia. Sipendi kuenda kotini. Sasa nikienda kotini lazima niinue Biblia.
My friend, let me tell you. Ni vizuri ukiona jambo tusaidiane na polisi ndio tuweze kuangamiza uhalifu. Bila hivyo tutaangamia si wote.
Na nibebe mpaka Biblia.
Ya, Biblia utabeba kwa sababu ya kusema yale nayosema ni ukweli, si uongo. Unakula kiapo.
Na nivae mpaka suti.
Suti si lazima. Unaweza enda vile uko. Yeah, it's not necessary. Cha muhimu ni kile kinatoka kwa mdomo yako. You are a state witness.
So unaweza enda hata uchi.
Hapana, uchi sasa utaenda namna gani?
Oh, sawa sawa, nimekusikia. Lakini mimi nitavaa suti ndio hata watu usago kwetu wakiniona wafikirie mimi ni lawyer.
Yes.